Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waumini walilazimika kukaribisha mwaka mpya wakiwa nyumbani kuambatana na maagizo ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Walioamua kufika katika maeneo ya kuabudia, hata hivyo, walilazimika kutamatisha ibada zao mapema kinyume cha ilivyo kawaida. Hii ni bali ni ili kuafiki amri ya kafyu iliyoanza kutekelezwa saa 4 usiku. Tazama. Kwa kawaida makanisa hujaa hadi pomoni na kuendeleza ibada ya mkesha wa mwaka mpya. Lakini kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kulilegeza tamaduni hii, ambapo kanisa zililazimika kuandaa ibada fupi huku zingine zikifutilia mbali ibada hizo za mwaka mpya. Huko kaunti ya Machakos kwa mfano, kanisa la Redeemed la Kangundo, idadi ndogo ya waumini ilishuhudiwa ambao waliukaribisha mwaka mpya kati ya saa 12 jioni na saa 2 usiku. Kuvuka mwaka rasmi kulifanyika saa 1 unusu, kinyume na awali ambapo nyimbo na maombi zilisheheni saa 6 usiku.
Na watu wameenda nyumbani. We assumed that tumecross saa 6 ya usiku na it looks funny kuambia watu saa hii tumevuka mwaka saa 1. Tuamini kwanza sasa ni saa 6 ya usiku na tumevuka mwaka na tuna celebrate kuvuka mwaka ambayo inastahili kuwa midnight na tuna celebrate saa 1.
Hours before the actual time when we normally do, we usually have our service up to midnight, but this time we've ended our service at 7, which is very strange.
Though it's so early, we get to cross it in church together, considering the curfews and the protocols that we need to observe. And so I am just excited, and I think we can do the rest of the crossing back at our homes.
Ni hali ambayo haikuwafurahisha wengi, lakini Morris Mulei anasema amefurahia kuvuka mwaka japo mapema.
Tumevuka mwaka vizuri hapa, ingawa tumeuvuka masaa ambayo si ya kawaida. Saa 1 na nusu ndio sisi tumeushika mwaka wetu, maana hatungengojea mpaka saa 6.
Ni matamshi yaliyoungwa mkono na Masi Mwikali ambaye amehoji kuwa mipangilio ya kanisa imeathirika pakubwa.
And I don't think the government limiting us with the time to cross over is the perfect way. So I think that as a church, we've been tumelimitiwa sana ku cross over the year.
Kanisa limeweka katika hali ambao ni kama iliwekeka, sababu wakati kama huu kuna watu ambao wako katika maeneo ya mivinyo wanakunywa, wako ambao wa clubs, lakini masaa yao yameweka mpaka saa 4, lakini kanisa saa 1, saa 2, saa 3 haiwezekani. Kwa hivyo hapo hatuelewi vizuri. Kwa hivyo
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika kanisa zote kote nchini, ambapo wito umetolewa kwa serikali kuangalia upya kanuni za kudhibiti maambukizi zilizotolewa. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.